Uhali gani mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya pili ya riwaya yetu ya Jasusi Komando. Ni sauti yangu Leila Timboya ikuletea simulizi hii ama riwaya hii kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Tuendelee pale tulipoishia. Tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Obi alikuwa kwenye windo la nyoka, popo pamoja na panya. Je, nini kiliendelea? Niko hapa kwa minajili ya kukujuza. Tunaambiwa kuharibiwa kwa starehe ya nyoka na windo lake kuliibua wazo jipya kichwani mwa Obi. Alikumbuka namna alivyoharibiwa ratiba yake pale Mogadishu siku kadhaa huko nyuma na kujikuta ndani ya mikono ya makundi ya wapiganaji kisha kusafirishwa hadi Berbera bila kujua. Ujio wake ndani ya Somalia ulikuwa wa siri sana, lakini alishangaa namna adui walivyopata habari na kumkamata kama kuku akiwa hotelini. Lakini hilo la kukamatwa lisingeweza kumpa shida sana. Alipata shida kwa kuwa waliomkamata walikagua begi lake la nguo na kukuta kitambulisho chake cha bima ya afya. Kumbukumbu zake zilimwambia hakuwa ameweka kitambulisho kile kwenye begi lake na kamwe hakuwahi kufanya kosa kwenye safari za siri kama hizo. Alijiuliza kilifikaje kwenye begi na hakukiweka. Kuna mtu alifanya vile. Ni nani sasa? Obi alipumua taratibu. Hakuwa amepata jibu la swali lake. Tangu siku anakamatwa na kuwekwa mikononi mwa wahuni wale wa Somalia, mtu aliyemuuza alimfananisha na popo wale walioharibu windo la nyoka. Kukuruka kara za nyoka na popo zilipungua. Ni dhahiri nyoka alikubali yaishe na aliwe bila kutoa jasho katikati ya wahuni wa giza. Popo nao waliamua kuanza kugombana wao kwa wao baada ya adui kushindwa na kukubali yaishe. Obi aliamua kucheza patapotea. Alitaka kutumia utamu wa nyama ya nyoka kupita katikati ya kundi la popo wakali. Aliamini mawazo ya wanyama wale yalikuwa kwa kitoweo chao na si harufu ngeni himayani mwao. Pia alitaka kutumia harufu ya kila kiumbe chenye damu kuwa na hofu pindi kikurupushwacho. Obi alijifyatua kwa kasi kubwa na kwenda kulikumba kundi la popo lililokuwa linagombea mwili wa nyoka yule. Kama alivyotarajia ndivyo ilivyotokea. Popo alisambaa huku akipiga kelele za taharuki. Obi hakujali kelele zao, alizidi kutambaa kwa kasi ili atoke kwenye himaya ya popo wale kabla hawajajipanga na kumshambulia. Mwili wake ulitoa uchafu na kinyesi. Popo pia walikuruzana naye na mabaki ya kiumbe ambaye hakumfahamu. Jibu la harufu kali ya uozo aliipata hapo. Dakika chache baadaye, Obi alikuwa mbali na eneo lile lilomtia jamba jamba. Japo alihisi michubuko kifuani pake na kwenye viwiko vya mikono yake, lakini hakujali kwa kuwa alifunzwa ukakamavu katika hali yoyote ile atakayokutana nayo awapo kazini. Chemba ile iliyotengenezwa kwa bomba maalum ilimfikisha kwenye makutano ya midomo mingi ya chemba zilizokuwa zinamwaga maji kwenye mkondo aliyotokea. Kulikuwa na ngazi zilizoelekea juu kwenye makutano yale. Lakini ili uzifikie lazima usimame wima. Hivyo lazima uloweshwe na maji taka yaliyokuwa yanamwagika kutoka kila upande. Obi hakuwa na chaguzi, alijitoa kwenye bomba na kusimama wima, kisha alibana pumzi ili asivute maji yale, na alizishika ngazi na kuanza kukwea kuelekea juu. Ngazi zilimfikisha juu na alikutana na mfuniko wa chemba. Alifanya jitihada kidogo na hatimaye alifanikiwa kuusukuma na ukafunguka. Obi alitoa kichwa na kuchungulia pande zote. Hakuona mtu wala kiumbe yoyote aliyekuwa anakatisha pale. Chemba ile ilikuwa kando ya barabara. Obi alisimama akiwa ameloa maji machafu mwilini mwake. Alitoa harufu kali ya uvundo na nguo fupi pekee iliyokuwa mwilini mwake nayo ilianza kumwasha sehemu zake za uzazi. Obi alihitaji kubadilisha mavazi ili aweze kuingia mtaani akiwa mtu miongoni mwa watu. Hakutaka kuendelea kuzurula. Akiwa na chupi pekee, Obi alianza kutembea kati kati ya mji wa Berbera akiwa na chupi, huku mwili wake ukitoa harufu kali kweli kweli.
Obi alitembea hadi alipoifikia barabara, kisha alisimama katikati ya barabara na kutizama juu. Alitaka kujua ilikuwa ni saa ngapi usiku na pale yuko upande gani wa mji wa Berbera. Alitaka kuyajua hayo ili ajue anawezaje kufikia usafiri kwa haraka na aweze kuelekea Mogadishu. Huku akiwa na wazo la kutaka kujua ni vipi watu waliomteka walipata taarifa zake, na aliamini kuwapata kungelimrahisishia kuyajua yale aliyotumwa kuyajua. Obi hakujali taarifa ya taifa lake kumkana. Alijua ni miiko ya kazi, hasa kazi za ujasusi wa nje ya nchi. Hivyo ni sahihi nchi yake kumkana ili kuepuka mizozo ya kidiplomasia. Alisimama na kutazama juu angani. Aliona nyota nyingi zikipamba anga la Berbera. Alikuwa anatafuta nyota moja ili ajue uelekeo gani alitakiwa kufuata. Alitafuta nyota aliyoiona katikati ya mzigo wa nyota nyingi kweli kweli. Wakati akiwa jijini Mogadishu, nyota ile iliitwa Ndimila, ni nyota ya mvua. Na endapo angeliiona tena, angejua ni wakati gani amekaa akiwa mateka. Kwa nini? Kwa sababu wakati anawasili Mogadishu ilikuwa utosini mwake, ikimaanisha ilielekea kipindi cha mvua kwa baadhi ya sehemu ndani ya nchi ya Somalia. Macho yake yaliona ile nyota, lakini wakati huu haikuwa utosini kwake, ilikuwa imehama zaidi ya sentimita 10 kutoka kilipo kichwa chake. Obi alishangaa. Ina maana nimekaa hapa zaidi ya mwezi. Mwezi mmoja na siku zake. Obi alijiuliza huku akijishika kiuno kwa masikitiko. Kwake haikuwa ishara nzuri, na kama adui atakuwa ameshapiga hatua nyingi mbele yake. Komando hufundishwa kila kitu. Hufundishwa kuhesabu muda kwa njia mbalimbali. Walifundishwa kuendana na vipindi kwa njia ya kisasa ama ya ujima. Hapo Obi alitambua muda aliokaa mateka kwa njia ya ujima. Alitaka pia kujua wakati huo itakuwa ni saa ngapi. Na bado bahati ilikuwa upande wake, kwani kulikuwa na mbalamwezi iliyowaka bila kujificha mawinguni. Akiwa katikati ya barabara, Obi alitizama kivuli chake. Kivuli kilikuwa kirefu kwenda mbele. Hiyo ilimaanisha kuwa ni saa 9 inakwenda saa 10 alfajiri. Ili kujiridhisha zaidi, alitizama mbalamwezi ilipo. Aliona ikiwa imegeukia magharibi tayari kuzama. Haraka alianza kutoka barabarani na kuelekea kwenye makazi ya watu. Hakutaka kupambazuke naye akiwa bado na chupi, huku akinuka mwili mzima. Hakujua vizuri mji ule wa Berbera. Zaidi alijua ni mji wa biashara, na kwa kuwa ulikuwa na bandari ya kisasa iliyotumiwa na nchi za Djibouti na Ethiopia. Kadri alivyokwenda ndivyo alivyozidi kukutana na vichochoro vyenye giza na makazi yaliyotulia. Akiwa amefika njia panda moja, hakuelewa afuate uelekeo upi. Alisimama na kutafakari, lakini hakupata jibu. Akiwa katika tafakuri hiyo, mara alihisi kuna mtu anamtizama kutokea pahali fulani. Alijaribu kuangaza mbele yake, lakini hakuona mtu. Haraka aligeuka nyuma yake na kuona mtu akiwa mlango wa nyumba aliyoiacha nyuma yake alikuwa akimtizama. Isma, Isma, mtu yule aliita na sauti ilikuwa ni ya kike. Obi hakuitika na aliona hiyo ni turufu kwake. Alipiga hatua na kuelekea kwenye nyumba ile. Mwanamke yule hakuwa mjinga. Aliona mtu yule siye aliyemtegemea. Haraka alifunga mlango na kurudi ndani. Obi hakukata tamaa. Aliendelea kwenda huku akipanga kutumia njia yoyote ile ili aweze kuingia ndani ya nyumba ile. Alifika mlangoni na kugonga mara kadhaa bila kupewa jibu. Aliutizama mlango kama anaweza kuubomoa au kufanya jitihada zozote ili aweze kuingia ndani. Mawazo yake yalikwama, kwani mlango haukuwa kawaida, ulikuwa ni mlango wa chuma uliotengenezwa maridadi kabisa. Kuuvunja ilihitaji vifaa maalum ama bomu la mkono. Alishika kiuno, alichoka akili na mwili, na wakati ulizidi kusogea na zilisalia saa chache kabla ya watu hawajaamka kuendelea na shughuli zao. Alianza kupiga hatua ili aondoke zake pale. Nyuma yake alisikia mlango ukifunguliwa, naye alisimama na kugeuka nyuma. Alitoka mwanamke mrefu akiwa ameshika sime. Alivalia suruali ya kubana na fulana iliyokatwa mikono. Mwanamke yule aliwasha taa ya nje na mwanga ulifanya uonane vyema na Obi Mtei. Mwanamke yule alimtizama Obi juu chini, Kisha alishusha pumzi. Obi naye alimtizama mwanamke yule na kuona uzuri wa Kisomali, pua ndefu, shingo ndefu, macho makubwa kiasi na nywele zilizolambwa na kama zimelambwa na paka hivi. Lakini Obi aliona zaidi ya hivyo. Aliuona ujasiri wa mwanamke yule. Mwanamke hakuonekana kuogopa lolote lile, na alikuwa na sime yake mkononi tayari kwa lolote. Wewe nani? Mwanamke alihoji kwa lugha ambayo Obi hakuielewa. Licha ya kutoelewa alichoulizwa, lakini Obi alihisi ameulizwa swali kati ya wewe ni nani ama unataka nini. Obi aliamua kucheza patapotea. Naitwa Rebu. Obi alitaja jina bandia aliloingilia Somalia. Obi alitamsha kwa lugha ya Kiingereza. Berbera ni sehemu iliyotawaliwa na Waingereza na Wataliano, hivyo aliamini ni rahisi mwanamke yule kuelewa kile anachokizungumza. Wanatoka kabila gani? Lilikuwa ni swali ambalo Obi hakulitegemea na aliulizwa kwa lugha ya Kiingereza pia. Somalia ni nchi inayoendekeza ukabila, na ili upate msaada kirahisi lazima uwe unatoka kwenye kabila moja ndani ya Somalia, na watakao kusaidia ni wanakabila wenzako na si kabila lingine. Mimi ni mgeni hapa Berbera, Obi alijibu hivyo. Mwanamke yule alimtizama tena kisha alimwambia, kama wewe si mwenyeji hapa, hili sio eneo la wewe kuwepo. Utauawa muda si mrefu. Maana kabila la Dil limezua vita hapa Berbera. Wanataka kutawala. Hawataki watawaliwe na kabila letu la Isak. Lakini sina mavazi. Kama utojali naomba unistiri kwa nguo yoyote ile unayohisi naweza kuivaa. Hata nguo yangu? Ndiyo. Mwanamke alitabasamu kwa huruma kisha alimuomba Obi waongozane kuingia ndani. Usiguse chochote hapa ndani. Unanuka sana, mwanamke alimwambia Obi baada ya kuingia ndani. Obi alisimama kati kati ya seble na kujishika kiuno. Seble ilikuwa imependezeshwa na samani za kiasili. Kulikuwa na viti vilivyotengenezwa kwa ngozi ya mnyama. Ukutani kulibandikwa picha kadhaa na moja ya picha ilimuonyesha mwanamke aliyempokea pamoja na kijana mwingine mwenye wajihi wa Obi Mtei. Waliendana kimo na upana wa mwili. Lakini macho yake yalitangaza shari wakati wote na kuonekana kuwa mtu wa mzaha. Njoo ukuoge, mwanamke yule alimuita Obi. Obi alipiga hatua mbili na kuingia ndani ya bafu aliloelekezwa. Bafuni alikuta sabuni na maji pamoja na taulo safi. Obi aliwaza ukubwa wa familia ile. Aliona si familia yenye maisha duni sana, ni familia ya maisha ya kawaida tu, lakini alishindwa kuelewa kama mwanamke yule na kijana aliyemuona kwenye picha walihusiana vipi. Hakutaka hilo limkae kichwani, alitaka kujiswafi na kuondoka ndani ya nyumba ile haraka iwezekanavyo. Dakika 15 zilimtosha kumweka safi Obi Mtei. Alitoka bafuni akiwa amejifunga taulo na kwenda sebleni. Na mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel yetu ya Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Tuendelee pale tulipoishia. Baada ya kutoka kuoga, alikuta mwenyeji wake akiwa amekaa na simu yake. Ni dhahiri hawakumwamini mgeni wake. Obi alishangaa kwa sababu alijua amani itakuwa imetamalaki ndani ya ile nyumba, lakini kushikiwa sime ilikuwa ni hali ya hatari, imetangazwa upya. Nadhani ungeuliza zilipo nguo uvae kuliko kunishangaa, alisema yule mwanamke huku akinyanyuka na kwenda kumpa nguo. Obi alizipokea na kutizama. Ilikuwa ni suruali ya jinzi na fulana nyeusi. Obi alizivaa. Zilimtosha kama zilikuwa zake. Kama umetoshwa na nguo, hata hivi viatu vitakutosha, alisema mwanamke yule na kumpa Obi viatu aina ya raba. Nazo zilikuwa nyeusi. Obi alizitwaa na kuzivaa. Zilimtosha japo vidole vyake vilikuwa virefu kiasi. Asante, Obi alishukuru. Mwenye hizo mali ni kaka yangu, lakini omba usikutane naye huko mtaani. Kaka yangu ni kama dubu. Yule mwanamke alinyamaza kidogo kisha akaendelea. Si unamjua dubu? Aliuliza. Obi alitikisa kichwa kukubali.
Basi tabia za dubu ndio anazo kaka yangu. Haogopi, hajali hatari yoyote ile. Ni kama dubu anavyotembea kwa miguu na mikono, na akichoka anatembea na miguu peke yake. Haogopi chui wala puma, haogopi taiga wala simba, popote vita. Mwanamke alinyamaza na kusimama. Anaitwa nani kaka yako? Obi aliuliza. Anaitwa Isma, ni kiongozi wa kundi la makabila ya Isaac. Wanapambana na kundi la makabila ya Dil yanayotaka kutawala mji wa Belbera. Dil na makabila manga? Dil ni kabila kubwa lenye makabila mengine zaidi ya 10, yaani jamii yenye maelewano. Lakini Isaac ina makabila mengine zaidi ya 20. Sasa wao wanataka kututawala vipi? Obi alifikiria kidogo na kuuliza, unaitwa nani? Niite Bambi. Asante sana Bambi. Nitatamani kukuona tena. Obi aliaga. Omba uzima Rebu. Bambi alijibu hivyo. Obi aliondoka ndani ya nyumba ile. Nje alikutana na machweo, japo giza lilikuwa bado la kurashia, lakini kitu kimoja tu Obi hakujua ni kuwa kaka yake Bambi kuweka walinzi wa kulinda nyumbani kwao bila dada yake kujua. Hivyo wakati anaingia na wakati anatoka tayari taarifa zilishamfikia Isma, kaka wa Bambi. Obi kama alihisi ameachana na Bambi alijidanganya, na kama alihisi yuko salama pia alijidanganya. Historia mpya alianza kuijenga pale Belbera, historia yenye mengi ya kutisha na kusisimua. Obi hakujua yajayo. Turudi Dar es Salaam, Tanzania. Maeneo ya Ilala, kando na ofisi za mkuu wa mkoa, kulikuwa na kikao cha siri. Kikao kile kilikutanisha watu 6 pekee. Kulikuwa na vijana watatu wakiwa wamevalia kijeshi na mavazi yao yalikuwa ni maalum kwa kazi za jangwa. Mbele yao kulikaa wazee watatu. Wazee wale walikuwa wamevalia suti nadhifu na sura zao zilitangaza utashi wa akili zao. Wazee wale waliongozwa na Kamishna Zenge wa Zenge, ambaye alikuwa ni kiongozi wa kikosi cha siri cha operation maalum. Kushoto kwake alikaa kiongozi wa operation na mafunzo kwa usalama wa nchi ya Kenya, Bwana Abongo Ibn Aisha. Kulia kwake alikaa kamishna wa operation maalum jeshi la polisi Uganda, Bwana Fredu Obia. Upande wa vijana waliokuwa wamevalia kijeshi waliongozwa na Honda Makubi kutoka kikosi cha operation maalum chini ya kamishna Zenge wa Zenge. Pia alikuwepo Komando Jose Mukasa kutoka jeshi la Uganda. Alikuwepo Komando Odele Kennedy kutoka jeshi la Kenya. Watu hao walikuwa wamekutana kwa kuwa kulikuwa na operation maalum iliyohusisha nchi za Afrika Mashariki. Operesheni ile ilikuwa endelevu na vijana wale walikuwa ni kwa ajili ya msaada, maana operation ilihitaji kutekelezwa na mtu mmoja tu, huku wengine wakibaki waokozi pale inapobidi. Siku hii haikuwa nzuri kwa Honda Makubi. Hakuwa amefurahia maamuzi yaliyokuwa yamefanywa na viongozi wake, ambao ni wale wazee kutoka idara nyeti ndani ya jeshi. Tena jeshi la nchi ya Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Huna haja ya kugafirika Bwana Honda. Ilibidi iwe vile ilivyokuwa. Abongo Ibn Aisha alimwambia Honda ambaye alikuwa amekaa kimya kwa muda mrefu. Lakini kwa nini operation inaahirishwa? Hata mimi bado nina mashaka na swala hilo. Kamishna Zenge wa Zenge alimuuliza Abongo Ibn Aisha. Nimewaambieni nilipokea taarifa kutoka kwa watu wa kule. Obi alihamishwa pale tulipolenga dakika 10 kabla vijana hawajafika kwenye ile nyumba. Abongo alijibu. Lakini kwa nini operation iahirishwe? Hata mimi bado nina mashaka na hilo swala. Kamishna Zenge wa Zenge alimuuliza Abongo Ibn Aisha. Nimewaambieni nilipokea taarifa kutoka kwa watu wa kule. Obi alihamishwa pale tulipolenga sisi dakika 10 kabla vijana hawajafika kwenye ile nyumba. Abongo alijibu. Lakini ilipaswa vijana waingie hadi ndani na kuhakikisha Obi hayuko pale ndani kuliko kuahirisha mission kirahisi namna ile. Fred Obia naye aliamaki. Ndugu zangu, hatuna haja ya kurombana. Tuko hapa kuwakilisha mataifa yetu katika misheni hii. Kumbukeni tangu Obimbo atiwe nguvuni, wamekuwa wakimhamisha kila baada ya siku mbili. Lengo lao ni kuwapoteza wale wanaojaribu kufuatilia.
Abongo alinyamaza kidogo na kisha aliendelea. Picha za satellite zimekuwa zikituonyesha namna kundi hili linavyomhamisha huyu bwana kila mara. Hivyo sikuona sababu ya kuuza roho za vijana wangu wakati mzigo tunautaka umeondolewa. Labda swali la kujiuliza, wao walijuaje kuwa sisi tunaenda pale? Kwa sababu sehemu zingine alikaa siku mbili, lakini siku hiyo alikaa kwa saa chache tu kabla ya kuhamishwa kwake. Ukimya ulitawala ndani ya chumba kile. Lilikuwa ni swali ambalo la msingi sana kwenye kikao kile, na kila mmoja aliona uzito wake. Mbali na yote, lakini bado nashawishika kusema Obi alikuwa ndani ya ile nyumba pale Somalia. Lakini swali langu ni kwa nini kamanda alitutaka kuhairisha kuingia tukiwa watu wachache kutoka ilipo ile nyumba? Honda alioji huku jicho lake akilitupa kwa Abongo. Dhahiri hisia zao hazikuwa sawa na kila mmoja alimwaza mwenzake kwa tofauti. Honda. Kamishna Zenge wa Zenge alimuita kwa ukali kidogo. Honda alipomtizama aliona ishara nyingi juu ya uso wa kiongozi wake yule. Nadhani tujadili namna ya kuanza kupata tena fununu za wapi alipo Obi. Kisha vijana wawahi kumuokoa. Wale wanamgambo hawatani, wanaweza kumchinja kweli. Fredo Obia alitoa wazo hilo. Honda alisimama kisha alivua mkanda na kofia. Wakuu, endeleeni na operesheni yenu. Mimi najitoa rasmi. Na tafuteni mtu mwingine wa kukaa nafasi yangu. Siwezi kufanya kazi na kamati ambayo sijaridhika nayo mimi. Honda alisema huku akivitupa alivyovivua juu ya meza. Hili unalofanya ni kosa na litakugharimu. Wewe ni mwanajeshi na umefunzwa kutii bila kuhoji wala kudharau wakuu wako. Bado unayo nafasi, unaweza kubaki nasi. Abongo alimtahadharisha. Bahati mbaya sana ni kuwa hata tukikamatwa hapa na vyombo vya usalama na mamlaka zilizotuma zitatukana. Tuko hapa kisirisiri na hakuna atakayeniwajibisha mimi kwa kazi ya siri. Njia pekee labda aniue. Honda alimjibu Abongo na kuanza kuondoka ndani ya chumba kile. Na mpenzi msikilizaji, unahisi nini kitaendelea ama kipi kitatokea? Tukutane katika sehemu ya 3 ili kujua lipi ama kipi kiliendelea. Ni sauti yangu Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi.